Yes, baada ya kutangazwa rasmi kutokuwa sehemu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao, Mkude amefunguka kuwa anashukuru sana wanasimba kwa sapoti yao waliyompa kipindi chote alichohudumu hapo, lakini pia anatakia kila laheri mashabiki wote wa Simba. Mkude alitangazwa rasmi kutokuwa sehemu ya kikosi cha Simba baada ya kupewa thank you. Hii ni baada ya kumaliza mkataba wake na timu hiyo, huku akiwa na rekodi kubwa ya kuitumikia Simba kwa kipindi cha miaka 13 akitokea kwenye kikosi cha under 20. Akizungumza katika mahojiano maalum na idara ya habari ya Simba, Mkude alisema, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana viongozi na mashabiki pamoja na wachezaji wenzangu ambao tumefanikiwa kufanya kazi kwa kipindi kirefu pamoja. Kama mchezaji mwandamizi najivunia mafanikio ambayo nimefanikiwa kuyapata nikiwa hapa, licha ya kwamba inawezekana yasiyo makubwa sana, lakini kama mchezaji yametengeneza rekodi kubwa katika maisha yangu na pia katika historia ya maisha yangu na kuweza kubadili maisha yangu kiujumla. Kwa pekee sana napenda kumshukuru kocha Suleiman Matola na meneja Patrick Rweyemamu ambao ndio waligundua kipaji changu na kunileta Simba. Pia namshukuru aliyekuwa mwenyekiti wetu Godfrey Nyange pamoja na mwekezaji Mohamed Dewji kwa kunipambania mpaka mwisho. Kwa wanasimba na wapenda wote na mpaka mwisho tuendelee kupeana sapoti kama hapo mwanzo. Lakini pia kwenye pitapita kwenye mitandao ya kijamii, wachezaji wengi wa Simba na pia ambao pia sio wa Simba wameweza kumpa thank you ama kuweza kumwaga mchezaji huyo Jonas Gerard Mkude, akiwemo Mzamiru Yassin, naye pia alizungumza na kusema hakuna kiungo ambaye atakuja kuweza kutokea hapa nchini kama Jonas Gerard Mkude, na anaenjoy sana akiwa anacheza naye. Hii ni Startup TV, mwanamichezo popote pale ulipo, endelea kusubscribe ili kupata yale yote mazuri kutoka kwetu hapa.